Mambo vipi mpenzi wangu, wewe rafiki yangu kipenzi, yani wewe ndo rafiki yangu, mpenzi wangu, besti yangu, ndugu yangu, yani wewe ni kila kitu kwangu. Asante sana kwa support yako. Tunakuwa tunaongelea mambo mengi, tunapiga udaku kidogo, tunapiga umbea umbea kidogo. Haya. Leo nataka tulijadili hili swala la kuhusu online business. Hivi wewe unalichukuliaje hili swala au hili neno online business? Unaelewa nini maana online business? Maana watu tumekuwa tunajichanganya, tunashindwa kuelewa nini maana ya online business na open business. Open business maana yake yani ni duka ama ni ofisi, vitu kama hivyo. Unajua wengi tunajua maana yake, wachache tunajua maana yake na wengi hatujui maana yake na tunalipeleka ndivyo sivyo. Na vile vile wengine wana take advantage ya hii online business na kuibia wenzao na kutapeliwa. Leo nataka tu discuss kidogo tuambizane mbinu za kujua jinsi gani ya kupambana na hii au jinsi gani ya kufanya biashara online au biashara online maana yake nini. Hivyo ndo nataka niongee. Utanipa na wewe mawazo yako hapo kwenye comment na utaniambia changamoto gani unapata kama wewe ni mfanya biashara online. Tuongelee kwanza hiyo online. Haya. Kwa kwanza kabla sijaendelea, umependa channel yangu, umependa mada hii, unaona inakugusa, comment hapo, subscribe, share, like, si ndio? Okay. Mimi kwa ninavyoelewa kwa online business, ninavyoelewa online business ni biashara ya mtandao. Unaona? Biashara ya mtandao hii inamlenga sasa muhusika wa mtandao anafanya nini? Huyu mhusika wa mtandaoni ambayo yeye ndo anatangaza biashara mtandaoni, ni kwamba yeye ndo akupe option. Nina ofisi, ninauza online na ofisi ninayo, ama ni online peke yake. Unaona? Online peke yake meaning naweza nikasema ni tusichukulie makampuni makubwa, tuchukue sisi wafanya biashara wadogo wadogo. It means ni biashara ya nyumbani. Naongea na wewe, nabeba kitu ndio nimekiweka kwenye kabati na kuletea. Hiyo ndio online business. Namba mbili, online business pia inaweza ikawa mtu ana ofisi ama ana duka anafanya na online business. Sasa yeye ndo akupe wewe option, wewe mteja, kwamba ndio ninafanya kazi, nafanya biashara online ila nina ofisi. Hii yote ieleweke, kwa sababu unajua kwa nini leo nimeamua kuongea? Nimeamua kuongea kwa sababu inaonekana kama vile ni jambo la ajabu. Yaani wateja wanalazimisha, sio wateja, wanawake. Yes, naweza nikasema asilimia kubwa ni wanawake, sio wanaume, wanawake. Analazimisha kila mtu anayefanya biashara online awe na duka, awe na ofisi. Which is sio maana ya online business. Umeona? Ukiangalia hata makampuni makubwa, ukiona kwamba online maana yake nini? Ona kitu, kipende, lipia, collection. Umeona kitu, umekichagua, contact mwenye nacho, lipia online. Ukishalipia online, either unaletewa, na pale gharama za kuletewa zitaandikwa pale kwamba shipping au nini ni bei hii hapa, itakufikia kama ni ofisi fulani, kama ni posta itakufikia kwa njia hiyo, ama utaletewa mpaka nyumbani door to door, inakuja hivyo. Sawa? Hiyo inaeleweka kwa makampuni makubwa, inaeleweka. Nataka naongelea kwa makampuni makubwa. Ndio ujue kabisa kwamba tofauti ya online na open shop. Unaona? Wenzetu kama ni let's say hii haya makampuni makubwa kama Takealot, kama umeshasikia Takealot, kuna Wish, kuna sijui Kiku, sijui, sijawahi kutumia Kiku, I don't know about Kiku. Amazon, unaona? Hivi unadhani kwamba waga kuna duka kwamba unaingia Amazon unaanza kuchagua hii hapa nataka hichi, unaenda pale kwenye counter unalipia? Hapana. Hiyo ni biashara ya online. Hata kama ofisi ya Amazon, kwa sababu ni kampuni kubwa, hata kama ofisi ya Amazon unayo hii hapo unaiona pale, huwezi kwenda kununua pale kitu.
Utanunua online, hata kama mko mpua na mdomo utanunua online, utalipia online, utaambiwa uletewe au ufate ofisini. Na ukifata ofisini unafika unatoa namba za mzigo wako, risiti ya mzigo wako, kama sio ni risiti, let's say ni risiti kwa sababu ni simu unaonesha nimepewa proof ni hii hapa, nipeni mzigo wangu. Hiyo ndio inaenda hivyo. Haya, tuje kwa biashara ndogo ndogo hizi za kwetu, eh? Tuje kwa biashara ndogo ndogo za hizi kwetu. Hayo ndio makampuni makubwa yanavyoenda, na ndiyo maana ya business online, online business. Tuje kwa sisi wadogo wadogo sasa, eh? Unauza zako sijui vinini hapo, unauza zako hicho. Wewe muuzaji ndio unampa option mteja. Unampa option mteja. Je, nina duka njoo chukua, au nina ofisi njoo chukua, ama kuna delivery, utaletewa, inakwenda hivi inakwenda vile. Lakini mteja uache kumlazimisha mwenzio, uache kumlazimisha muuzaji, ofisi yenu iko wapi? Nitakuaminije ukiniibia? Haiendi hivyo. Kama unajua utamwaminije, utaibiwa. Achana na business za online. Unaona, acha business za online. Na kingine, nadhani that is how it's work. Tuje kwenye pointi ya tatu, kwa wewe wale ambao wanakuwa wana take advantage. Najua mnaniangalia, naongea kwa machungu, maanake nyie ambao mnaibia watu online ndio mnaharibia wenzenu wanaotafuta maisha online. Unajua wameleta hii platform ya online kuwasaidia hata wafanyabiashara wadogo wadogo, hata kama ni mtu anaanza na shilingi 20,000, ananunua viunga vya ngano, anakanda vimandazi pale, anatangaza online, nauza mandazi. Anaanza na yani imewasaidia watu wa kiwango cha chini na yani kiwango chochote mtu anaanza biashara yake, lakini kutokana na nyie mnao take advantage online business na kuibia wenzenu, naongea na wewe unaniangalia hapo, naongea na wewe hapo, mna take advantage ya kuwa mnaibia wenzenu mpaka mnaharibia mpaka wenzenu sasa ambao wako serious na maisha. Kama ukijua karma is around, hata kama umeshaibia watu hakuna kilichokupata, kaa ukijua kizazi chako kitakula. Kaa ukijua badala umepangiwa na Mungu ungepata 10, kila siku unapata 2, kila siku unapata 2, na unazunguka kwa waganga, unazunguka kwa mapasta kuombee, kumbe wewe ni mwizi online, unashindwa kutubu madhambi yako. Twende kwenye point. Na wewe unaibiwa online. Wewe unaibiwa online. Mimi naweza nikasema kwamba yes, watu wameshaibiwa sana online, lakini hebu ngoja nikusaidie. Sitaki nikufokee, ila nataka mimi sijawahi kuibia online. Sijawahi kuibia online. Kwa sababu gani? Cha kwanza, rules, sheria namba 1 ya online. Kabla hujafanya chochote online, nenda kwenye review. Nenda kwenye review ya watu. Sana sana mtandao, nenda kwenye review ya watu. Kama ni mtu umemchukua YouTube, kama hapa mimi kesi umeniona YouTube, umeona YouTube hapa nauza nini? Nauza mafuta. Nenda kwenye comment kwanza. Najua watu 100. Najua sawa mtu anaweza kawa na comment nyingi nyingi nyingi. Katika zile comment huwezi kukosa 5 6 zenye kueleza yule mtu ni mtu aina gani. Unaona? Kwa sababu hapa nazungumza kitu ambacho nazungumza direct, sawa? Kwa sisi wa online tunaojuana, wabongo wa online ambao tunatapeliana, sawa? Cha kwanza umechukua namba yake, anauza kitu fulani, sio namba, kabla hujachukua hata namba, shuka kwenye comment. Unajua wanakwambia binadamu ukimtendea ubaya hawezi kuficha. Na wewe uliyeko mtandaoni, sijui uko YouTube unadanganya watu. Watu wenye utakuwa unafuta, wewe utakuwa na simu tu umekaa nayo masaa 24, umekaa nayo simu yako hivi. Huyu ka comment vibaya, ngoja nifute. Huyu ka comment vibaya, ngoja nifute. Haiwezekani. Uliwatendea ubaya lazima watakomenti tu. Lazima watakomenti tu. Hata kama uchukue simu moja ujikomentie mwenyewe, nimepata bidhaa kutoka ni unajikomenti mwenyewe, umechukua simu nyingine unajikomenti mwenyewe. Huwezi kujikomenti kwa simu tofauti 5. Huwezi kujikomenti kwa simu tofauti 5 bwana. Kwa hiyo muangalie review, utaona comment, huyu kafanyiwa nini, huyu kafanyiwa nini. Na kama ni mtu ambaye anafuta comment, huwezi kukuta comment yoyote pale. Umeona? Hiyo ni rules namba 1.
Unaangalia kwanza huyu ni mtu wa aina gani. Take time. Usikurupuke tu kwa sababu amekuonesha picha ya huyu mtu, ukitumia hichi utakuwa mweupe, unakurupuka tu unachukua namba yake. Na kingine nikwambie, sheria ya pili ambayo naweza nikakusaidia. Nyie watu ambao mnaingia Instagram, unachukua namba ya mtu Instagram kutokana na picha aliyoiposti before and after, ana comment, anafanyaje? Anapiga picha za, ana screenshot ya WhatsApp, anaonesha huyu mtu anachati naye kwamba nimepata majibu mazuri huyu, asante kwa product yako. Niwaambie mtu asikudanganye kwa screenshot za WhatsApp. Yes. Kwa sababu ile WhatsApp mtu anaweza aka create, ana kisimu hichi hapa kingine, aka create WhatsApp au akachukua WhatsApp ya mwingine akajifanya ana chati, aka screenshot, akakupostia ili akudanganya, akulaghai. Ila review ya mtandaoni, namaanisha kwamba review ya kwenye web ni tofauti na review ya kwenye mtu ame screenshot, nini? Ame screenshot WhatsApp, akaposti kuonesha kwamba huyu mtu kapata matokeo kwangu. Mara nyingi hawa watu wa hivyo usiwaamini. Yes. Na wewe kama ndio unafanya hivyo, yeah, anyway unaweza ukafanya, lakini mara nyingi watu wengi sana, naongea hivi kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuja kila siku malalamiko. Wengi sana wanaotumia WhatsApp kwa ajili ya mirejesho, anaposti sijui status, sijui anaposti Instagram, mara nyingi ni waongo. Unaona? Mara nyingi ni waongo kabisa. Na kingine, wewe unayekuwa unalalamika nimetapeliwa, eh? Usihadaike na picha ya mtandaoni. Yaani mtu kapiga picha ya before na after akakwambia nimetumia hichi, akakwambia kwamba huyu mtu nimemtibu mimi ametumia after na before. Mara nyingi ni waongo. Unaona? Mimi napenda yani hata kwa wanaonifahamu mimi, naweza nikasema niko tofauti kwa sababu yes, niko na hapa tunazungumzia sasa mimi, najizungumza mimi. Yes, niko na wateja wengi, si ndio? Lakini huwezi kunikuta nachukua picha ya mtu nianze kukulaghai wewe. Huko hiyo ninaita tu laghai. Japo nimeshakutana na watu wengi sana anakuuliza kitu fulani, nionyeshe picha ya aliyetumia. Sasa cha kwanza, kwa sababu mi pia ni victim kama wewe ambaye umeshatapeliwa. Hapa naongea na wewe ambaye umeshatapeliwa. Ni mimi na mimi pia ni mmoja wapo. Unaona kwamba wanafanyaje? Wanafanya hivi. Sasa nakuuliza swali. Nakuuliza swali. Je, nikikutumia hii picha utaamini kama mimi ndio nimemtibu huyu mtu? Kwani na nikichukua kama mtandaoni nikakutumia kwamba huyu hapa ametumia bidhaa zangu akapata akafanya hivi, utaamini? Utakataa? Swala ni kwamba chukua, tumia. Wewe ndio ulete majibu wewe kama wewe. Ila ukisema uchukue majibu ya mtu mwingine unakuwa unakosea, kwa sababu kwanza usiamini, anaweza kaa ni kweli ametumia kitu changu au hajatumia kitu changu, nimetoa picha mtandaoni, nataka nikulaghai wewe ili ununue, nikuvute ili ununue. Hiyo ni ya kwanza, na ndio mara asilimia kubwa wafanyabiashara wengi wanaitumia hiyo njia kuuza bidhaa. Hii naongea na wateja ambao mnakuwa mara nyingi sana mnahadaika. Yaani nimeshagundua vitu ambavyo vinafanya watu wanawake mnaibiwa online ni vitu vichache sana. Cha kwanza, mnapenda picha before and after, nipe nione. Hiyo aga inakuwa ni ya uongo, sio wote, lakini mara nyingi mtu anachukua online analeta, anakuonyesha. Na yeye kachukua kwa mtu mwingine anakuonyesha. Sasa wewe ukichukua ile product unaenda kutumia, haikupi matokeo ambayo umeyaona kwenye picha. Unakuwa heartbroken na hela yako huwezi kurudisha. Matokeo yake unaendelea kuweka listi ya kwamba watu mtandaoni matapeli walinidanganya, nikatumia hichi, niliona hichi. Hiyo inakuwa ni makosa ya kwako. Ya pili ni kwamba tunapenda kufanyaje? Tunapenda kufanya nini? Nimesahau sasa. Amsema na wewe. Kwa hiyo ndio hivyo. Aya, na kwa nyie wafanya biashara. Wafanya biashara muache kudanganya wenzenu, kitu, kwa sababu unajua uongo utauza kwa muda huo. Kisipompa mtu majibu hawezi kurudi. Sasa mniambie, umeuza kopo 10, Au kopo 20 kwa uongo. Huyo umepata kale kahela kwa sababu ya uongo. Watu wanaenda hawarudi. Uone kwamba unaharibu. Ni bora umwambie mtu ukweli. Hususani wale ambao tunauza biashara za watu. Kwani uingie dhambi kwa biashara ambayo sio ya kwako? Kwa nini uingie dhambi kuuza kitu ambacho unaona kabisa hii kampuni nauza bidhaa zake ila watu haziwasaidii? Umekazana kuuza na kudanganya watu. Unapata nini? Mwenye kampuni ile aliyeitengeneza kule anakujua. Tujaribu kuwa free, free in spirit, free in mind, free in heart, tupunguze dhambi. Mimi hapa nauza nini? Nauza labda hii Herbalife, eh? Nakupa mfano, nauza hii Herbalife. Herbalife hii sijaitengeneza mimi. Herbalife hii kaitengeneza kampuni ya Herbalife. Mimi watu wanaotumia hii Herbalife haiwasaidii. Mimi naendelea kuuza, naendelea kuwadanganya watu. Itakusaidia kunywa, itakusaidia. Nimeuza 10, imesaidia mtu mmoja, 9 wote wanalalamika. Hiyo haikufai mpenzi wangu. Drop chini, chukua kitu kingine. Hivyo ndio inavyoenda. Kwa sababu asilimia kubwa nimeshaona watu wanadanganya kwa vitu ambavyo hata wao sio vyao. Kweli tunapata vitu kwa hivyo. Hata mi pia na product ambazo nazitengeneza na product ambazo na mimi nanunua nauza. Umeona? Ile product nikiona haifanyi kazi kwa mtu, jamani, mimi mweupe na drop down kabisa. Kwa nini nijipe shida? Nijipe shida kwanza kukudanganya kitu fulani kinasaidia na kata kisaidii? Hapana, kwa kweli ile sio kampuni yangu. Tupunguze dhambi. Hicho tu. Kingine nini tena kingine nimesahau? That is it. Amnisikia nayo kwenye comment yako. Ila kikubwa ni kwamba online business usilazimishe mtu awe na duka. Kama amekupa nani yake, amekupa nini, amekupa instruction yake kwamba nauza online, umekipenda. Akikwambia lipia online, yes, that is it. Lipia. Utaelekezwa jinsi ya kuchukua mzigo wako. Kama ukitapeliwa sasa ni wewe. Kama ndio maelewano yenu ya kusema kwamba, kama ni maelewano yenu wawili ya kusema kwamba tukionana face to face ndio nitakupa keshi, ni maelewano yenu ya wawili. Usimuunderestimate mtu kwamba nitakuaminije. Kwani hujui maana ya biashara ya online? Kwa sababu unapoingia biashara online na kama vile unapata potea. Msifanye wauzaji ambao sio matapeli wajisikie hawana haki wala hawana nguvu ya kuuza online. Jamani, hatuendi hivyo. Ujisikii kununua kitu online unaona utaibiwa, achana navyo. Kuna maduka, nenda. Jamani, ndio hayo. Sijui kama nimeongea sana, ila kuna vitu ambavyo nimekumbana navyo vinakera, vina hivyo yani, yes, tuseme kwa let's say kwa product ambazo naziuza, kwa product ambazo natengeneza mimi, mara nyingi napenda sana kuchukua review. Review maana yake comment. Unaona? Mtu akija na comment naona si mimi ndo natengeneza, eh? Alafu napenda sana niko na hobby ya kutengeneza kile kitu. Sitengenezi kwa sababu ninatengeneza ili nipate hela. Natengeneza ndio nipate hela, lakini natengeneza ni furahi mwenzangu hiki kitu kikimsaidia mtu. That is me. Unaona sasa kwa upande wangu mimi natengeneza kitu kama ni lotion nimetengeneza, wanatumia watu. Unaona? Wakileta mirejesho, let's say tuchukue watu 10. 9 wakaleta mrejesho mbaya, mmoja akaleta mrejesho mzuri. Ndugu yangu, kwa sababu ni mimi ndo nayetengeneza, nitakibadilisha haraka sana. Nitaangalia makosa nimeweka wapi, nimekosa. Kwa sababu anayekuja kulalamika, cha kwanza mimi huwa nauliza kila kitu. Kwa wateja wangu nadhani mnaelewa, sihitaji kujieleza virefu. Na kuuliza hapa kilienda hivi, hapa kikaenda hivi. Nachokuuliza mimi nachukua point. Okay, hapa nahitaji kujua kwa sababu niko mtaalamu wa vile vitu. Sifundishi lakini. Hapa okay. Oh, okay. Okay. Hapa. Okay, hapa natakiwa nifanye hivi. Namsikiliza mteja. Unajua nilitumia ikanitoa chunusi, nilikuwa sina okay.
Nitakiwa nitoe hichi hapa nilichokiweka. Mwingine anasema, oh, nilitumia nikapata nini? Au hapa natakiwa niongeze hichi. Hapa ni yani sijabadilika, au hapa natakiwa niongeze. Next time nasubiri mzigo huu unaisha, nakuja natengeneza kitu more than that. Ndio maana asilimia kubwa ya vitu vyangu kama hivi nikiwa natangaza huwa nasema nime up to date, nime up to date, mimi na up to date kila kukicha. Ndio maana unakuta nilianza na lotion moja. Yaani lotion ya aina moja. Kutokana na review watu wanakuja na majibu mazuri, nikasema okay, huyu hawa kumbe saizi wanahitaji hichi, nikatengeneza kundi jingine la hichi. Unaona, nikaja tena mdogo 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 mdogo, nikaja nikatengeneza kundi jingine la hichi. Umeona, hii yote ni kwa sababu nilikuwa nasikiliza mteja anataka nini, amepata changamoto gani, unaona. Na katika labda tuseme let's say watu 10 wakaja 9 wote wana matokeo mazuri, yule mmoja ana matokeo mabaya, nitamhamisha, nitaambia naomba nikuhamishe kutoka hapa niliyokupa hii na kubadilishia na kukupa hii nyingine, kwa sababu tatizo lako labda ni wachache wenye kuleta majibu haya, nimetengeneza hususan kwa ajili ya watu kama nyie, hii hapa. Hivyo ndio inavyoenda, si ndio? Sasa tukuje kwa nyie mnaouza makampuni. Sijui unauza kampuni ya nini nini, sijui nini nini, sijui unamuuzia, sio kampuni tu, unamuuzia sijui mtu lotion gani yake, we ni wakala. Wewe ni wakala ndio, unaona unauza lotion hazisaidii watu, hazisaidii watu. Unakaa kufanya nini hata kama ndio unapata faida? Kuna vitu vingine vya kufanya. Unajiharibia jina. Unajua kama unauza product ya mtu vizuri, wanaona kitu chako ni kizuri, hata kama ndio wewe ni wakala wa mtu, unakuwa loyal, ni wanaita ni loyalty, loyal, mtajua wenyewe. Unakuwa yani na kile kitu unakisema vizuri na kinasaidia watu vizuri. Kesho na kesho kutwa hata kama ukija kuacha ukachukua bidhaa ya mtu mwingine, watu watakuwa wanaambizana, nenda kwa Maria. Nenda kwa Maria bwana. Maria saizi ameleta product hii hapa. Ah, Maria ukimwona ana product ujue ni ya ukweli. Yaani watu unajijengea uaminifu wewe mwenyewe kupitia kitu cha mtu, na baadaye unakuja kukua na kitu chako. Yaani unakuwa kama vile wewe ndio msingi, wewe ndio jiwe. Kiasi kwamba ukikamata chochote hata kama ni kibaya kwako kina shine. Kwa sababu gani? Ulianza na ukweli. Jamani, tupunguze dhambi. Aya, tuje kwenye nini tena? Kwenye kuhusu online. Kawaida ya online hata kwangu mimi pia huwa nafanya hivyo. Online umechukua kitu online, lipia online, utapewa ratiba ya kinakufikiaje. Kama unalipia hadi kikufikie ama unakifata mwenyewe, utaelekezwa wapi pa kufuata, ila tayari umeshalipia online. Hii ya kusema kwamba nije tupeane cash kwa cash, hiyo sio biashara ya online. Ya japo ni option ambayo mtakubaliana nyie, lakini usilazimishe ikawa vile kwa mwenzio. Kila mtu afu kingine, kila mtu ana utaratibu wake wa biashara. Yaani leo unaongea haya kwa sababu najua yanaonikuta mimi na mwingine ameshamkuta na mwingine ameshamkuta na mwingine ameshamkuta. Kwa hiyo imeshakuwa kama too much. Wateja mnatupelekesha. Wateja mnatupelekesha. Leo nawasema. Unaona sasa? Imeshakuwa kama vile too much. Mtu analazimisha wewe uwe na duka. Uwe he. Bana mimi kwa sababu mimi hela napokea mimi, mtu mzigo wako utachukua sehemu fulani. Mtu anakuambia, nataka nikifika pale ndo nitalipia. Hapana, kwa sababu pale hawachukui hela. Yaani hapo nakupa maelezo ya kwangu mimi. Kwa sababu mimi obvious, mimi niko nje ya Tanzania, yani niko nje ya East Africa, natuma mizigo yote East Africa ambayo inafikia Dar es Salaam. Unavyonifuata mimi online, unavyoonana na mimi online, tunachati online kwa kitu tunachotaka online, na malipo yote utayafanya kwangu. Kisha oda yako ninaituma Tanzania. Jamani, mfungieni kama ni Amina, andika bahasha Amina, mfungie kitu fulani. Nakupa namba, una contact kule, au unawapa namba wanakucontact, mzigo wako huu hapa, au mzigo wangu ni huu hapa. No, ni ukisha contact unapiga tu simu unasema mimi jina langu ni Amina. Au Amina, mzigo wako si ulisema mzigo wako ni 1 2 3? Yes, ni ndio. Ndio mimi ninavyoenda hivyo. Na I learn my business kwa style hiyo kwa muda mrefu sana. Sasa unakuta mtu mwingine unamwambia mimi utaratibu wangu huwa ni huu na huu na huu na huu na huu.
Anakwambia, "Hey, wenzio mbona wanafanya hivi na hivi na hivi." Why are you comparing my business na watu wengine? Kwa nini mimi nije kwako ni compare business yako na watu wengine? Haiendi hivyo. Kila mtu na sheria ya biashara yake ndivyo anavyoipeleka. Wengine mpaka anataka kukufundisha wenzio wanafanya hivi wanafanya hivi. Ndugu yangu, mimi nikija kwenye biashara yako nitaiheshimu. Nitaiheshimu mno. Nadhani mimi sio tu muuzaji, nadhani memba wangu mnajua nikikuta mtu ana business huwaga namsupport. Mimi sina roho mbaya, huwaga namsupport kama kuna kitu anauza, hata kama ni sometimes nakinunua tu, hata kwa sababu najua ni mtu amenisupport, ni mtu mwenye roho safi, kaamua kununua kitu kwangu, kumbe naye ana biashara, na mimi ngoja nimsupport. Mimi ndio niko hivyo. Chochote utakachoniambia kwako, kama hauko willing kunipunguzia, nitakichukulia kama kilivyo. Siwezi kuja kwako nikaanza kukufundisha biashara yako unaiendeshaje, nikufundishe. Doesn't work like that jamani. Tupunguze kupelekesha watu. Mimi pia ni mteja, we pia ni mteja, mimi ni muuzaji na we pia ni muuzaji wa vitu vyako. Nikija kwako na heshimu, ukija kwangu heshimu. Kwa that is it wapenzi wangu. Kingine nini tena? Haya,